Yes, mtazamaji wa Kona ya Teknolojia, karibu tena tuangazie habari mbalimbali za teknolojia, na leo tunaangazia kuhusiana na TikTok. Ni wazi kuwa TikTok ni moja ya kati ya mitandao ya kijamii ambayo inapata ukuaji mkubwa sana kwa kipindi cha muda mfupi. Licha ya mafanikio hayo, bado mtandao wa TikTok unajulikana kama njia kubwa sana inayotumika na watu katika kugundua vipaji mbalimbali. Vipaji hivyo ni kadha wa kadha, ikiwamo na ugunduzi wa vipaji vya muziki kupitia mtandao huu wa TikTok. Vipaji vingi sana vimegunduliwa. Mtandao wa TikTok huwa na kawaida kuwa na nguvu kubwa sana katika ugunduzi wa vipaji. Unakumbuka Justin Bieber alivyogunduliwa na meneja wake kupitia mtandao wa kijamii wa YouTube? Fikiri ukubwa wa Justin Bieber kwa sasa. Turudi TikTok sasa. Kampuni ambayo inamiliki mtandao huu, ByteDance, ni kampuni ambayo ina biashara nyingi sana ambazo zinahusisha mtandao. Ni wazi kuwa masoko mengi ya usambazaji wa muziki yanapata mapato mazuri tu ukilinganisha na miaka ya zamani. Kampuni nalo limeona lisiwe nyuma katika soko hili kubwa ambalo linatamba kwa sasa. Kwa sasa fununu zinasema kuwa kampuni hiyo mpya ya maswala ya muziki itakwenda kwa jina la TikTok Music, na hapa itawezesha watu kununua, kushare, kucheza na kushusha au download muziki. Ndiyo, ni kama masoko mengine tu ya muziki ambayo tumeyazoea kama vile Apple Music na Spotify. Kwa hiyo tutegemee mambo yale yale kama vile kuandaa nyimbo au mtiririko pendwa, tunasema playlist, uwezo wa kucomment pengine na mambo mengine zaidi. Ningependa kusikia kwako, niandikie hapo chini katika eneo la comment. Je, unaweza kuachana na huduma zingine za muziki na kuhamia katika huduma hii mpya kutoka TikTok? Kumbuka kutembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii pale Facebook, Twitter na Instagram. Pia kama hujasubscribe channel hii, gusa maneno mekundu yaliyoko chini upande wa kulia wa video yako, halafu gusa alama ya kengele. Mimi ni Baraka Kayombo, mpaka wakati mwingine, bye bye.